Baada ya dakika 90 kutamatika Ligi Kuu Tanzania Bara, mnyama Simba Lunyasi dhidi ya Singida Black Stars. MZEE wa kujichora, pasina shaka umemuona Singida Black Stars na ukali wake, ndugu yangu.
Nimeona ukali wake, nimeuona. Najua mechi ya Singida na Simba inakuwaga mechi tafu sana. Ni vile tukakutana na timu bora, timu yenye wachezaji quality. Unaelewa? Kwa hiyo niwapongeze kwanza, mashabiki wenzangu ambao wanaiongoza Simba. Umeelewa? Sisi Simba sinaongozwa na mashabiki. Hutaki au?
Nitarudi huko, tuendelee.
Au hilo utabidi niulize kwa umakini nikupe ufafanuzi rahisi, elewa?
Nikuulize vizuri, kivipi hapo sasa?
Yaani kwa sababu gani?
Sitaki kuilaza damu wewe.
Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Yanga African Modern Taarabu Ali Kamwe alizungumza kwamba Kristo Magoli ni kama nani, ni kama Kisugu tu.
Ali Shaban Kamwe. Ni shabiki?
Maana yake sio kiongozi. Maana yake kwa maana hiyo Simba inaongozwa na mashabiki. Uelewa? Kwa hiyo nimpongeze tu kwamba mashabiki wenzetu wanaisimamia Simba vizuri. Na tumwambie Ali Kamwe, sisi tumefurahi kwa sababu sasa hivi Simba iko mikono salama kwa mashabiki wa Simba ambao wana uchungu na klabu. Si umeelewa? Tumwambie tu Ali Shabani Kamwe, sisi tunafurahi kwamba Simba iko mikono salama kwa mashabiki ambao wana uchungu na klabu yetu. Maana wanaiongoza vizuri. Mechi 3 pointi 9. Msimu ulio ya mashabiki, msimu ulioisha simu ilikuwa inaongozwa na viongozi.
Hapo timu iko chini
Lakini hatukupata pointi Pamba, Mwanza kule, si umeelewa? Lakini msimu huu ikiongozwa na mashabiki wenzetu kina Magoli na wenzake na benchi la ufundi imara.
Kina Mo.
Maana Simba na kwamba iko mikono salama kwa sababu watu wana uchungu. Umeelewa? Yaani watu wana uchungu na klabu yao. Yaani klabu ya Simba sasa hivi mashabiki wana uchungu kwa sababu inaongozwa na mashabiki, maana yake wana uchungu na klabu yao. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki wenzetu kwa kuisimamia Simba ipasavyo. Na tuwaambie tu kwamba sisi tuko nyuma yao mashabiki wengine ambao tuko huku Dar es Salaam na maeneo mengine ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Tunawapongeza sana mashabiki wenzetu kwa kuweza kuisimamia Simba vizuri, kwa kuweza kuchukua pointi 9 muhimu tena tukiwa ugenini. Elewa? Kwa hiyo Ali Shabani Kamwe wala asiwe na shida. Sisi tumewabariki kabisa mashabiki wenzetu ambao sisi tunafurahi. Elewa? She pointi 9 Kagera, Mwanza, Singida. Tena Singida ukiangalia hii ni
Hamko na mashabiki wenzenu?
timu iko chini ya mashabiki. She kina Mikoi Kisugu na kina Magoli, kina Mzarama. Manake nakupata sira kwamba Simba iko mikono salama. Kwa no doubt anayekuja mbele yetu siku ya tarehe 27, maana yake atakuja kula wiki. Tarehe 27 atapigwa 7. Elewa? Sasa Simba iko chini ya mashabiki maana yake nini? Na mimi nikwambie viongozi wa Simba najua wana akili nyingi sana. She asikuambie mtu X Factor wa Simba Sports ni Nelson Chilambo. Yaani Simba walituficha.
X Factor?
Wa Simba Sports ni Chilambo.
Kwa nini Chilambo mnasema ndugu zangu?
She, kuna wakati Chilambo ni midfield, uelewi kama ni kiungo, winga au striker. Sio, unaelewa? Jinsi anavyoongeza namba eneo la kiungo, anavyoongeza namba eneo la winga kwa Libasse, anavyoongeza namba eneo la Elie Mpanzu pale katika juu kule eneo la umaliziaji. Huwezi, yaani unapata ukakasi kwamba huyu ni fullback wa kulia ama ni kiungo. Neo Maema anafanya kazi vile anavyotaka, si umeelewa? Anafanya majukumu, anatimiza majukumu yake vile ipasavyo. Kwa hiyo kumbe viongozi wa Simba hawakutuambia kwamba kumbe Nelson Chilambo ndo X Factor wenyewe.
Kumbe hilo mkuambiwa?
Hatukuambiwa, ndio tumelijua leo. Mechi ya kwanza nilijua labda kabahatisha na Pamba Jiji, uwanja mgumu kabisa CCM Kirumba, lakini kiwango bora kwa Chilambo. Leo uwanja mgumu Airtel hapo, si umeelewa, Singida na timu nani shoga yake mwenzake yule, umeelewa? Lakini Chilambo anakuonyesha hatari, ana kiwango kikubwa, si umeelewa? Anatoka Mligo, lakini anakuja kukaba eneo la Mligo, anakuja Chilambo ni mtu, Chilambo ni X Factor ya Simba. Sema ni viongozi wa kutupa siri tu kwamba kumbe X Factor ndio huyu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Simba bado imara, Simba tuko vizuri, lakini binafsi nasikitika kwamba au hizi kadi au kwa sababu sisi tunaitwa wekundu wa Msimbazi ndio maana zinatuandama nyekundu. Unajua nikiangalia, unajua tukija kitaalamu Wachezaji wetu ambao wanapewa kadi nyekundu, maana yake inaweza kumharibia mwalimu mfumo wake.
Kuna jambo nataka nikuoneshe hapa.
Yeah,
Pasina shaka unaiona hii.
Chilambo
Wewe usiseme kwa nguvu, wewe sema. Alafu mwagie maua yake wewe. Mwagie maua yake kijana wangu. Mwagie maua yake. Unasema kijana anafanyaje?
Yani viongozi walisahau kutuambia, walituficha kwamba X Factor wa Simba ni Nashon Chilambo.
Ndio. Ndio. Wa Simba.
Kwa hiyo mimi niwaambie, sijui mzabuni, sijui nani, wala msihangaike. Mzabuni, sijui tajiri wetu Mo Dewji, sijui nani, wala msihangaike. X Factor tushamjua. X Factor ni Chilambo, bara lake kubwa.
Kuna namna anaifanya kazi yake kwa ukubwa sana.
Bwana, najua mimi leo nilikuwa naangalia mpira, lakini nilikuwa namwangalia Chilambo, nilikuwa najiuliza huyu anacheza namba gani? Mbona simuelewi? Huku nyuma anabakia Ismail Toure, anabakia na nani?
Ndio.
Na Rushine Diroku. Huyu mbona hayupo kwenye maeneo yake, eneo lake sahihi? Nashindwa kuelewa sema bwana, nikaamini kwamba huyu jamani hatari. Bwana, nikwambie, Duchu amepata nafasi za kucheza lakini hajatuonyesha kiwango kama huyu. Ile ndo maana halisi ya kuchezea timu kubwa. Wakati mchezaji ukipata nafasi hakikisha kwamba unaonesha ulichonacho. Nimpongeze Chilambo kwa kuonyesha ubora. Mimi nikwambie, mimi siwezi kusema uongo bwana.
Haufichi.
Mimi sitaki kuficha.
Upepesi macho.
Sitaki kupepesa. Hata kama Shomari Kapombe akasema bwana napumzika, nimwachie kazi Chilambo. Mimi nimebariki. No doubt Shomari Kapombe ndo mchezaji binafsi namba 2 kuwahi kutokea, binafsi namkubali sana, lakini kwa kiwango cha Chilambo, hata Steven Barker akiamua tu Shomari Kapombe ampumzishe kwa sababu amefanya kazi kubwa, sina shaka naye. Sina shaka naye, namkubali sana, amefanya kazi kubwa sana. Chini ya mashabiki wenzetu ambao wanaisimamia Simba, Chilambo amefanya kazi kubwa sana. Na nimwambie Miraji mara moja, kama ulimsema vibaya, maana nilisikia interview yake, atakiwa akampigie magoti. Miraji mara moja kakaangu, kampigie magoti Nashon Chilambo. Ile balaa ulionyesha, unaweza kusema labda nani, Ashrafu Hakimi. Unajua Ashrafu Hakimi akicheza PSG, sio kama fullback, umeelewa? Unaweza kusema labda ni winga. Angalia shughuli anaonyesha, kuna jamaa mmoja yuko pale Alexander Arnold, simeelewa, yuko Real Madrid pale. Yule anacheza kama kiungo, muda mwingine anacheza kama namba 2, anacheza kama winga. Ana uwezo mkubwa sana Alexander Arnold. Kwa hiyo binafsi nimwambie kakaangu Miraji mara moja, inatakiwa ukampige magoti Nashon Chilambo kwa sababu ulimsema vibaya. X Factor, maana sio Nashon Chilambo tena, ni X Factor Nashon Chilambo. Ameonyesha balaa kubwa sana.
Bwana, mimi nataka nizungumzie faini ambayo mnyama Simba Sports Club amepigwa. Ibrahim Jabala amepigwa faini ya milioni 5 na kufungiwa mechi 3, lakini pia vile vile wakaenda mbali zaidi, haikuishia hapo. Mashabiki wa Simba wamepigwa faini pia, lakini pia haikuishia hapo. Watu kwenye zile faini kidogo imekuja kuzua gumzo ni kuhusiana na mwamuzi aliyechezesha mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Singida Black Stars kupewa onyo tu na wala sio kufungiwa.
Ni Tatu Malogo na hisi Tatu Malogo amepewa onyo, hajapewa adhabu ya aina yoyote.
Tatu.
Sasa hii ndio inakupa ukakasi kwamba tunakuelekea ni kubaya zaidi sisi Simba Sports.
Tunakuelekea?
Ni kubaya zaidi. Kama mwamuzi anachezesha chini ya kiwango kwa kiasi kile, alafu kuna video supporter, alafu hakuna anapewa onyo, maana yake Simba natakiwa tujiangalie sana. Tunakuelekea ni kubaya. Tumepigwa faini ya milioni 5, nafikiri tumepigwa na faini ya mashabiki kurusha chupa uwanjani. Binafsi kitendo cha kurusha chupa uwanjani sijakipenda. Kwa sababu gani? Simba ndio timu ambayo ina tuzo ya mashabiki bora. Sasa mimi napata ukakasi kuamini kwamba hawa ni mashabiki kweli wa Simba Sports ama wametumwa wa upande wa pili wanakuja kuvaa jezi za Simba ili kwenda kufanya vitu vibaya kwa Simba, ili kututengenezea kitu kibaya, taswira mbaya kuonekana Simba kwamba wao mashabiki wao sio watu wa mpira. Kwa hiyo binafsi mimi nimesikitika sana kwa hizi adhabu. Na kingine kuhusiana na kadi nyekundu za Simba, mimi watu hawatonielewa, lakini watanielewa baada ya kufika hata michezo 10. Hii video supporter Simba itamuumiza sana, itatuumiza sana. Kadi aliyopewa leo Mligo ndo kadi atakiwa apewe hata Baka juzi. Mwamuzi hakutoa hata kadi ya njano na wala hakwenda kuangalia kwenye video supporter. Hiyo inakupa ukakasi kuamini kwamba hii video supporter imenunuliwa na klabu ya Young African Modern Taarab ikapelekwa kule. Hiyo iko wazi kabisa. Video supporter Walionunua ni viongozi wa Young African Modern Taarabu, wamepeleka kule kwenye mamlaka ya mpira ndio inafanya kazi. Maana yake wewe utamhukumu aliyenunua kitu?
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Chapesa.